Bwana Yesu asifiwe. Karibuni katika mwendelezo wa masomo ya utajiri wa mwamini, na hii ni sehemu ya tano ambapo tunakwenda kutazama mwamini ni mwana wa Mungu. Sehemu ya tano ya mfululizo wa masomo kutoka utajiri wa mwamini. Somo hili lina kichwa kinachosema mwamini ni mwana wa Mungu. Masomo haya yameandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Felician Makarios Force kutoka kanisa la Kainos Creation Church KCC lililoko jijini Mwanza, na yanasoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Mwamini ni mwana wa Mungu, na hii ni sehemu ya tano ya mwendelezo wa utajiri wa mwamini. Unaweza kuona kama neno la kidini tu, lakini huu ni utajiri wa hakika ndani ya Kristo. Ndivyo alivyo haswa. Mwamini ni mwana kwa maana ya mwana kabisa wa Mungu, na huu ni utambulisho wako ndani ya Kristo. Ndio wewe hapo ni mwana katika msingi wa kuwa unabeba vinasaba DNA vya Mungu. Yeye ni baba yako, umetokana na yeye, wewe ni mtoto wake, si kwa maneno bali kwa asili kabisa. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Mstari wa pili, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirisha bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Ukijifunza vizuri matumizi ya lugha katika Biblia, kuna maneno mawili, houis na teknon. Houis na teknon, ambayo yana maana ya mwana katika lugha ya Kigiriki. Neno houis lina maana mrithi, mwana aliyekuwa, mtu aliyechukuliwa umiliki wa mali. Neno teknon lina maana ya mtoto, mbegu au mzao wa mtu, mzao atokanaye na, yani lina uzito wa huyo mtoto kuwa mwenye kutokana haswa na mzazi, sio mtoto wa kusaliwa, sio mtoto wa kuasiliwa, bali ni mtoto wa kuzaliwa kwa asili. Hivyo neno mwana ni mtoto aliyekuwa matured, ambaye anasimama kwa niaba au mbadala wa baba ama ubora wa nafsi za baba. Mtume Yohana katika waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili ametumia neno mwana katika muktadha huu. Limetafsiriwa kutoka neno la Kigiriki teknoni, wazao, yaani yule aliyetoka kwako. Mwamini ni mwana wa Mungu kwa sababu ametoka kwa Mungu. Unaweza ukaiona shangwe ya Yohana katika habari ya Mungu kutuita sisi wanawake kwa kuzaliwa, anasema ndivyo tulivyo. Kwa lugha nyingine, Mungu ametuvuta akatuleta katika nafasi au hadhi yake. Oh, haleluya! Hata hivyo, Paulo anatumia maneno yote mawili, huois pamoja na teknon. Paulo anatumia maneno yote mawili, huois pamoja na teknon. Ukisoma kitabu cha Warumi sura 8 mstari wa 14, Mtume Paulo ameandika, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Wanaoongozwa sio maongozi ya Roho ya kila saa na dakika, kwamba Roho akikuambia usiende mjini ukatii, basi wewe ndiye unayeongozwa na Roho katika muktadha huo. Si kweli kwamba yeye ambaye hakumtii Roho katika jambo fulani basi si mwana wa Mungu. Hatui wana wa Mungu kwa kumtii Roho kwa kila uongozi. Kama ndivyo, hakuna mtu angekuwa mwana wa Mungu. Kwa namna moja au nyingine ungekosa uongozi wa Mungu. Neno ongozwa limetafsiriwa kutoka katika neno la Kigiriki ago. Katika andiko hapo juu lina maana ya kuleta au kuzalisha. Kwa maneno mengine, wana wa Mungu wamekuja kuwa au wa rohoni au wa asili ya Roho kwa Roho wa Mungu.
Ni yeye au Roho aliyewaongoza kutoka katika asili ya mwili kuja katika asili ya Roho, ndiye aliyewazaa katika Roho. Zingatia muktadha wa mjadala wa Paulo kuanzia mstari wa kwanza wa sura hiyo. Kwa hiyo ni kama kusema wote wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Wagalatia sura 4 mstari wa 6. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwetu, aliye Aba, yani Baba. Mstari wa 7, kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu. Unaweza kuona katika mstari huo tunakuwa wana kwa kukaliwa na Roho wa Mungu ndani yetu, sio kwa kumsikiliza Roho kila asubuhi, mchana, jioni na kufanya sawasawa. Waraka wa pili wa Korinto sura ya 6 mstari wa 18, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Hivyo ni kazi ya Mungu kutufanya wana. Katika vitabu vya Agano la Kale la Biblia ni neno lililoonewa na nabii Ezekieli ambalo limekamilishwa katika Kristo, ambalo ndimo mwamini alimo kwa sasa. Kitabu cha Ezekieli sura ya 36 mstari wa 26 na wa 27, maandiko yanasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe ulio ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Roho ya Mungu ii ndani ya mwamini, ndiyo maana anaitwa mwana wa Mungu. Unakuwa mwana wa Mungu kwa kuwa wewe ni roho mmoja pamoja naye. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 26, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Waamini ni wana wa Mungu kwa imani katika Kristo Yesu. Waamini ni wana wa Mungu kwa sababu yeye ni wa Mungu. Hui mwana kwa vitendo vyema, bali unakuwa mwana kwa kukaliwa na Roho wa Mungu ndani yako. Roho ambaye amekuja kukaa kwako milele. Mwamini anafanywa mwana. Tumepokea kufanywa wana katika Kristo Yesu. Hata ukisoma Warumi sura ya 8 mstari wa 15, kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Neno kufanywa wana linamaanisha kuwekwa kama wana. Kwa hiyo kufanyika wana linaongelea watoto wale wanaorithi mali za baba yao. Wagalatia sura 4 mstari wa 5 na wa 7. Wagalatia sura 4 mstari wa 5 mpaka wa 7. Kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwetu aliye Aba, yani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu. Hapa Paulo anatumia mfano wa utaratibu wa Warumi wa kufanywa wana. Mwamini hawi mwana kwa kujitahidi, bali tuko vile Mungu anataka tuwe. Yeye ametuzaa hivyo, wewe si mtumwa, ni mwana. Na kama u mwana, basi umrithi. Na kuita mbarikiwa tajiri wa milele. Huo ni utajiri wa tano katika mfululizo wa utajiri wa mwamini. Mwamini ni mwana wa Mungu. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya tano. Tukutane katika sehemu zitakazofuata. Mwamini ni mwana wa Mungu. Tukutane katika sehemu ya sita. Mfululizo wa masomo haya yameandaliwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Felician Makarios Force kutoka kanisa la Kainos Creation Church KCC lililoko jijini Mwanza, na yanasomwa kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani.